Tuelekee Migori. Wafanyabiashara kando ya mto Migori wanahesabu hasara ya mamilioni ya fedha baada ya mto huo kufurika kufuatia mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia leo. Maji ya ghafla yalisomba bidhaa na kuzamisha vibanda vingi, huku waathiriwa sasa wakiitaka serikali ya kaunti kuwahamisha hadi soko jipya na pia kuwafidia kwa hasara walioipata. Hata hivyo, hakukuwa na taarifa rasmi kutoka kwa serikali ya kaunti ya Migori kuhusiana na tukio hilo kufikia kipindi tulipowasilisha taarifa hii.
Hapa ndiye mali tunatengeneza masanduku. Majeneza vile tulikuja saa 1:30 tumeng'ang'ana, lakini tumepata kama zingine zimesombwa na maji. Hasara yenye nime counter right now ni almost over 200,000.
Tools zangu zote za biashara zimeenda na maji, zimeloana yote, kokoto tipa 2 na mchanga tipa 3, wilbaru 6 na koreo 7, zizo zimeenda yote na mawe zote tipa 3 zimeenda.
Tumepata hasara sana nyingi, vitu zetu zimeharibika, manyumba zimejaa. Ona saa hizi biashara, vitu zingine zimeenda na maji. Sasa sewage system imezibika, kuna vile maji inaweza kukimbia vizuri.
Na tunaomba serikali ya county government yenye imehusika itusaidie wafanyabiashara, itusaidie ione vile tunaweza fidiwa ili tuendeleze biashara zetu.
Mahakama imeshauriwa kulinda uamilifu na uwasi.